Nakwambia ndo wale wale wamejipata sasa.
Ni kweli ndo wale wale. Wacha jitafute waje wajipate. Sasa tuna mtoto, wao wanaendelea kulea ujauzito. Huwezi kujua nini kitatoka tumboni. Anaweza kutoka mbu. Hu, hu, hu.
Kwa kumaanisha nini Kisugu? Yanga anaweka.
Kwa Mungu mengi sherehe. Wao wanachekelea ujauzito, sisi tunafurahia tuna mtoto. Ng'aa! Nyamaza baba. Huyo mtoto atazaliwa wa kiume. Haya, limetoka jiwe tumboni.
Kwa hiyo huwaoni watani zako.
Inshallah mimi siwaoni. Kwa sababu bado wako kwenye pilika pilika. Jana shirikisho la soka barani Afrika CAF jana katika timu zilizoposti wamefuzu katika mashindano robo finali ya shirikisho barani Afrika. Simba tumo, hatumo, tumo tayari.
Tayari. Kitiki cha blue.
Jana klabu bingwa wako watu wamepostiwa na CAF kwamba wamefanyaje?
Wako
Yanga wamo.
bado. Sio na mchezo wa mwisho nyumbani.
Subira subira, utamkuta mtoto.
Siwa. Nakwambia ina Allah masomo ina.
Subiri subira, unasubiri sana huko. Kuna watu Mbeya walikuwa wanamsubiri mzee mkubwa yule. Arudi, alirudi. Sienda kutolewa na bakola kule.
Mbona umetupa kodi hapo Mikoi?
Hamna, ndio. Kuna muda subira ila nafasi. Hata kwenye dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu anawaambia wanadamu hususan wanamume, ukifika mbele umri wa miaka 18 ufanyeje? Uoe. Wewe unafika miaka 20 unasema unasubiri, unasubiri nini?
Si ujipange kwanza. Jipange.
Kuna aya za Mungu, kuna sehemu nyingine msizipeleke.
Kwa Young Africans hahitaji dua.
Nani awape dua?
Kisugu.
Wajipe wenyewe. Mimi dua langu lishafana.
Ulama.
Chapata toto dume linalia tu. Ah! Ah! Watu tunatamba mjini hapa.
Na jina ukalipa Shemalon.
Anatamba mjini hapa.
Shemalon.
Anatamba mjini. Ndio timu pekee. Unajua, ngoja niwaambie waandishi. Niwape rekodi ndogo sana. Moja sasa hivi katika vilabu bora vilivyofanya vizuri katika mashindano ya CAF kwa miaka 7 mfululizo unakwenda kuitaja Simba Sports. Hiki ambacho Simba tulichokifanya mara 6 kucheza robo finali inayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, kuna vilabu vitatu tu ndio tumefanya tofauti na vilabu vingine. Lakini hii yote hamtaki kutupa heshima. Hii yote hamtaki kutambua ukubwa wa nini? Wa Simba. Na ndio maana leo hii waandishi mmekuwa huru uliopitiliza. Uko kwenye media yako, umeajiriwa, unakwenda kuzungumza chochote, unakwenda kusahau kana kwamba uandishi wa habari ni utaaluma. Nendeni mkasimamie taaluma. Nendeni mkasimamie fani hii. Najua nyinyi mmekwenda shule. Kuna wengine ni mna master nyinyi. Kuna wengine mna diploma. Nendeni mkaonyeshe watu kwamba sisi tumesoma. Lakini bahati mbaya kuna vituo vingine vya radio vinakwenda kuajiri mashemeji zao, watoto wa dada zao, wake wa dada zao na waoa nani.
Kwani wewe uchambuzi unakuumiza Mikoi?
Sasa wako wachambuzi walizungumza hadharani kwamba Simba hawezi kupita. Kuna wachambuzi wameaminisha watu katika nchi hii. 4 ikawa nyingi kuliko 9. Sijui kama hesabu ya Kirumi ya Kiingereza wanajua wao. Mmoja Nazir Alfani aliwaambia Watanzania Simba hawezi kuqualify.
Swaiba wako huyo.
Mimi siwezi kuwa na saiba kama yule wewe. Mimi saiba zangu wote wajanja wanajua mpira.
Mikoi. Mchambuzi wa kandanda yule.
Yule sio mchambuzi, yule msimulizi wa mechi. Mchambuzi ni elimu. Amesoma yule. Ana cheti. Wapi tuna shule ya uchambuzi Tanzania? Ipo? Ipo. Wewe nionyeshe pale Ilala kuna shule ya uchambuzi. Na ndio maana hata naibu waziri aliwahi kusema wanalazimika serikali ianzishe chuo.
Kwa unawaambiaje sasa wachambuzi ambao walikuwa hawaipatii nafasi Simba?
Mmoja waambie tu aibu yetu aibu yao. Nenda kawaulize.
Kiko Mikoi.
Nenda kamuulize Nazir Alfani, aibu yetu aibu yao. Wawe na heshima na Simba.
Alikuwa anatoa taswira.
Simba ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Moja sema. Pili, Simba kwenye kundi lake ni giant. Lakini tatu, Simba kwenye kundi lake aliingia kwenye pot 1. Sasa leo mtu hayuko kwenye pot 1, kwenye kundi lake anaingia kama giant, alafu leo anakwenda kucheza na Bravo anasema Simba anafungwa. Wewe uko sawa sawa kwenye mindset? Leo ukubwa wa Simba anaujua mtoto wa miaka 10 kutoka Tunisia, haujui Nazir Alfani kutoka Klaus sijui Radio gani sijui mwenyewe. Unajua ananikela mimi yule. Kuisema sema vivyo vibaya Simba ananikela ujue.
Nasri. Sasa mtazamo wake.
Alafu na ule mjomba wako atemeke nani ule mchambuzi mwingine alikuwa Gaza mule, anomsema sema Mpanzu ule, unajua ananikela mimi yule.
Maono, wanatoa maono yao.
Nenda katoe maono yenye mtazamo, nenda katoe maono yatakayofundisha, yatakayofanyaje fundisha watu. Maono yako toa, lakini na heshima iwepo.
Kwani unahisi wanaikosea heshima Simba?
Wewe uone? Wewe uone? Hivi leo naendaje kumpa nafasi mtu mwenye pointi 4 ukamnyima mwenye pointi 9? Kibaya zaidi wamekwenda kutengeneza na mashaitani kwenye baadhi ya washabiki wa Simba. Mimi naita mashaitani. Wanakaa kwenye redio wanasema timu yetu bwana hatuwezi kushinda nje. Timu yetu bwana hatuwezi. Siku zote nasema usimlaumu paka, mlaumu aliyemtuma paka.
Kwa kuna watu wanatumwa.
Maisha. Maisha Sheikh.
Jua linawaka.
Mungu akikupa ugali na dagaa, kula na ugali na dagaa. Ukilazimisha kufadhiliwa, ogopa fadhili isikununue. Fadhili akikununua, mwisho unakuwa nani? Mtumwa. Na iko siku shemeji yako utampeleka gengeni akaongezwe nyanya.
Nani tena?
Wapo wanaoishi kwa fadhila. Simba bwana, Simba haifanyi lolote. Hapo unajiita mwana Simba. Shabash.
Kisugu kwa kuna mamluki ndani yenu.
Wapo vizuruda, sema moja.
Moja.
Wapo vitetete mchange, sema mbili.
Mbili.
Wapo sema nile, sema tatu.
Tatu.
Wapo mashetani, sema nne.
Nne.
Wanatumwa. Lakini usimlaumu shetani aliyetumwa, mtamlaumu aliyemtuma.
Na nani? Na nani? Kibu jana aliwasha.
Wachezaji wote wa Simba waliwasha, walifanya vizuri. Namshukuru Mungu bwana. Nawashukuru sana waandishi, kazi kubwa, kazi nzuri. Niwatakie maisha mema, tuendelee kuiombea Simba yetu, muendelee kupata content.
Bao la Aziz Ki tunalihitaji.
Naam? We mama, Simba ana qualify.
Bao la Aziz Ki.
Mimi tena nikose kwenda kulala nitafute mambo mengine. Mimi na akili za usawa.
Kwa hiyo hujamwangalia mtani.
Niangalie nifanye nini mimi? Mimi jana mechi ile imeisha, mama watoto kanitengenezea wali wangu na tasi, nimekwenda nimelala. Mimi mambo mengine nimekuja kuona asubuhi tu.
Ah, Mikoi.
Niangalie nini sasa?
Jiangalia mpira wa Yanga.
Mpira wa Yanga mimi niangalie ili iweje?
Ulikuwa bonge la moja la mechi.
Watajua wao kama ilikuwa mechi, kama itajua wao.
Mpira ulikuwa na mvuto kiasi.
Sijui hayo shehe.
Gusa achia alifanya kazi bwana.
Mwalimu simemuona kwenye interview, kaambia hakuna micha kwenda kupambana wala kwenda kutafuta, tulieni tu doze doze. Kumbe bwana doze doze. Kikongo kumbe taratibu taratibu doze doze. Mwalimu jana nasikia nimeona vipande kila kinyanyuka anawaambia wachezaji wake hivi. Maana yake hivi wasimame wakae. Hivi. Mwalimu huyo.
Taratibu taratibu, pole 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 pole.
Acha mambo yako. Mimi nikose kula mchele wangu na changu, Simba imefaulu nikaangalia.
Naona mmeanza kampeni.
Nani tena?
Namtaka.
Nani huyo?
Oh, huyu.
Ah, simjui, sioni vizuri.
Mchezaji wa Al Hilal huyu.
Ah, mna wewe. Simba imekamilika.
Alikiwasha.
Simba imekamilika. Sisi tumchukue mchezaji anaambiwa kabisa hii mechi inatakiwa suluhu, anaenda kutoa suluhu si wa nini? Umeona jamaa mwana Yanga.
Kwa hiyo
Huyu umemuona huyu?
kwa hiyo mifuko ya kaki ilipita.
Ndio alikuwa anaaminisha watu. Alikuwa anaaminisha watu Simba hawezi kuqualify. Na yeye kaingia kwenye kingi ya Nazir Alfani mwenye pointi 4 ndio anakwenda robo finali, mwenye 9 endi.
Da, Dosa ametepeta.
Kabisa amekufa chali. Dosa sasa hivi anashangilia tumbo. Naweza nikatoka jibu kule. Wow, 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 wow.
Shukrani sana Mikoi.
Asante, niwashukuru sana.